Na Mungu wetu wa mbinguni, Mungu mtakatifu, Mungu unaishi milele, tunakushukuru sana, asante sana kwa ajili ya mchana huu wa leo ambapo wana wako na binti zako wamekuja katika ibada. Mtumishi wako Pastor Mbwana atakuja kuzungumza punde. Tunaalika uwepo wako ukawe pamoja nasi, zungumza nasi, tupatie utulivu wa hali ya pekee, neema yako isipungue, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Sasa tunaimba wimbo wa mkutano. Tusimame tena, tumsifu Bwana. Taimba kwa furaha, kimtukuza Mungu. Mwambie Mungu asante kwa siku ya leo.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana. Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu.
Tusikae, tusikae. Tukiwa tumesimama namna hii, tuombe. Mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni, tuna kila sababu ya kusema asante katika asubuhi njema hii. Asante kwa kutupatia zawadi ya uhai. Asante kwa kutufikisha tena katika hekalu lako takatifu kwa ajili ya kuendelea kujifunza neno lako. Tunapofika sasa kwa ajili ya kupata neno lako, tunaomba ukatufanye kusikia na yale yote ambayo tunajifunza hapa na tumejifunza katika kambi letu yakatuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Tunamkabidhi mchungaji wetu anapokuja hapa kwa ajili ya kuendelea kutuleta karibu na msalaba wako, Pastor Mbwana, ukambariki, ukaendelee kumtunza, ukaendelee kumpatia afya njema na kumpatia maono kwa ajili ya kutuandaa, kwa sababu tupo kwa ajili ya kujiandaa kwa safari ya kwenda mbinguni. Wale wote ambao wana matatizo mbalimbali, wapo wagonjwa, wapo wenye shida tofauti tofauti, wewe Baba unazijua. Tunakuomba kwa namna ya pekee, kwa kuwa wewe upo kila sehemu na kwa wakati mmoja, ukatutendee sawa sana mapenzi yako. Tunanyamaza kimya tukiamini kwamba utakuwa nasi, utatubariki na kututunza, utatufanya kuwa wasikivu, na yote tunayojifunza katika kambi hili yatakwenda kutubadilisha maisha yetu na zaidi sana kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Na
Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa Jambo dogo kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Wengi wanaozungumzia umuhimu wa kuja kwake Yesu, aliacha kiti cha enzi aje kunitafuta. Sikuwa na matumaini, ulikuwa kama muujiza. Asante Yesu kunikomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Alipofika hapa duniani akaanza kuyatenda makuu, ila wakazi wa dunia hawakumtambua. Wengi wakamchukia sana, amekuja kwa mamlaka gani? Kumbe ni mwana wa Mungu, Mwokozi wetu. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Nini kinachokukatisha tamaa? Ikiwepo jina la Yesu lenye uwezo mkubwa wa kukushindia. Yeye ni Alfa na Omega, asiyetikiswa na chochote. Mwamini Yesu atakushindia. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Utukuzwe Mungu Bwana wa mabwana, hatuwezi kulalamika kuhusu ukombozi wetu. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa. Lingekuwa jambo dogo, kila mwanadamu analoliweza, usingekuja Yesu kutukomboa.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Asante Yesu. Oh, asante Yesu. Oh, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Wobeja Yesu. Oh, wabeja Yesu. Oh, Yesu, wabeja Yesu, wabeja Yesu, wabeja Yesu, wabeja Yesu. Okorebuya, Korebuya, Okorebuya, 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 Okore. Wakondia Yesu, da Yesu, wakonda Yesu, da Yesu, wakonda Yesu, konda Yesu, wakonda Yesu, wakonda Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Huyu Mungu tangu tulipoanza, huyu Mungu ni omnipotent, mwenye uwezo, hakuna asichoweza, hashindwi chochote. Huyu Mungu wetu ni eight, yeye ana uhai ndani yake, yeye ni chanzo cha uhai, anajitosheleza, hahitaji chochote. Huyu Mungu wetu namba 3 ni omniscient, anafahamu kila kitu, hakuna asichokifahamu, milele huko nyuma, sasa na milele huko mbele, yeye anajua yote. Huyu Mungu wetu namba 4, just and righteous, Mungu mwenye haki, hufanya haki na hutoa haki, na kwa haki yake wewe utaokolewa. Haleluya! Huyu Mungu namba 5, omnipresent, hakuna mahali ambapo hayupo kwa wakati mmoja. Huyu ni Mungu ambaye huwezi kujificha kwake. Na namba 6, huyu Mungu wetu ni, sijawaambia, immutable. Sema immutable. The immutability of God. Neno hili immutable lina maana ya kwamba yeye habadiliki. Yeye hafanyi nini? Habadiliki. Katika tabia yake habadiliki, ni yule yule. Katika asili yake Mungu habadiliki, ni yule yule. Katika kusudi lake Mungu habadiliki, na atakachokisema ndicho kitakuwa. Huyu Mungu is immutable, never changes, habadiliki. Neno jingine zuri tulitumia ni hili, huyu Mungu hana kigeugeu. Semeni hana kigeugeu. Yeye si mwanadamu hata abadilike. Yeye ni mkamilifu, ndio maana habadiliki, kwa sababu hana anachohitaji, kwa sababu ana nguvu zote, kwa sababu yeye anafahamu yote, kwa sababu yeye ni mwenye haki na anatoa haki, anatenda haki. Yeye yupo. Huyu Mungu habadiliki. Katika Malaki 3 mstari wa 6, kwa wale ambao mnaona mnafungua Biblia na mnaandika, utalipata fungu hili: kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu, ndiyo maana ninyi hamkuangamizwa.
Enyi wana wa Yakobo. Mungu hana kigeugeu kwa sababu ni Mungu. Yeye ni Mungu na sifa zake zote ukizijumlisha unaielewa hili pia kwamba hawezi kuwa ni kigeugeu. Katika Yakobo 1 mstari wa 16 na wa 17 anasema hivi: ndugu zangu wapenzi, msidanganyike. Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kigeugeu. Yeye ni Mungu, habadiliki. Soma Zaburi 33 mstari wa 8 na 11, nawapatia mafungu hili ili usiseme tu, onyesha ni wapi. Nchi yote na imwogope Bwana, wote wakao duniani na wamche. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Bwana huyabatilisha mashauri ya mataifa, huyatangua makusudi ya watu. Lakini sikiliza hili, shauri la Bwana litasimama milele, makusudi ya moyo wake vizazi hata vizazi. Hayabadiliki. Mungu hana kigeugeu. Alichokisema ndicho kitakachokuwa. Yeye atayatekeleza makusudi yake bila kuyabadilisha. Kilicho chake hicho ndicho kitakachokuwa. Katika Zaburi 102 mstari wa 25 na 27 anasema, hapo mwanzo uliutia msingi wa nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako. Hizi zitaharibika, bali wewe Mungu utadumu kama ulivyo, utabaki, kwa sababu Mungu wako katika ukuu wake yeye habadiliki. Naam, hizi zitachakaa kama nguo, na kama mavazi utazibadilisha, nazo zitabadilika, lakini wewe uyeye yule hubadiliki. Wewe uyeye yule hubadiliki, na miaka yako haitakoma. Huyo ni Mungu alivyofunuliwa katika maandiko. Katika Waebrania sura ya pili, Waebrania sura ya kwanza mstari wa 10 mpaka 12 anasema hivi: na tena wewe Bwana, hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako, hizo zitaharibika. Nimeshalisoma hili. Waebrania ndio moja sura ya kwanza mstari wa pili nilishalisoma hilo. Mathayo 24 mstari wa 35, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Mathayo 24:35, maneno yangu hayatapita kamwe. Kila wakati nikisoma hili fungu nakumbuka kawimbo ambako nilijifunza kwa Wamasai. Walikaimba Kimasai, wakaimba na Kiswahili. Neno litasimama, neno litasimama, ya ulimwengu yatapita, neno. Kumbe mnafahamu zilipendwa. Turudie tena, neno, neno, neno. Ni hakika imetokana na neno la Bwana mwenyewe. Yesu ndiye aliyesema, maneno yangu hayatapita kamwe, hayapiti, kwa sababu Mungu habadiliki katika sifa yake. Wakorintho wa pili sura ya 4 na mstari wa 16 na 18 anasema, kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, na ni kweli utu wetu unachakaa, Paulo anasema lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Haleluya! Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Tusiviangalie vinavyoonekana, bali tuangalie visivyoonekana, kwa sababu Vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana ni vya milele. Vinavyoonekana ni viumbe tunavyoviona hapa, lakini visivyoonekana ni vya Mungu na vya uungu, hivyo ni vya milele, ni vya kudumu. Hapa duniani tunaona mabadiliko mengi tu, mengi tu. Tangu unapozaliwa, safari ya kukua ni kubadilika, kukubadilika, kubadilika. Ukichukua sura ya mzee kabisa yako, halafu uchukue sura ya utoto, unajiuliza, hivi ni mimi yule yule au huyu ni mwingine? Badilika, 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 lakini Mungu habadiliki. Mungu hana kigeugeu. Kwa hivyo usimlete kwenye uzoefu wa haya yanayoonekana, la hasha. Naomba niwakumbushe, Mungu aliwaambia Adam na Hawa, hamtakufa. Mpaka leo tunazikana. Mungu habadiliki. Mungu alimwambia Nuhu na ulimwengu wa Nuhu, nitaharibu nchi kwa gharika, kwa mvua, kwa sababu ya uovu wa mwanadamu ambao umekithiri duniani. Ikawa hivyo. Mungu akanyesha mvua, akafunika ardhi yote kwa maji, wanadamu wakaangamia. Mungu habadiliki. Mungu akamwambia Nuhu, ingia wewe katika safina na familia yako utaokolewa. Nuhu akaokolewa na familia yake. Mungu habadiliki. Mungu akamwambia Abraham, ondoka uende katika nchi nitakayokuonyesha, nitakubariki. Akamwambia Yakobo, japokuwa umefanya dhambi, nitakubariki. Akawaambia na wengine katika maandiko matakatifu atawabariki, na ikawa hivyo. Aliwabariki si maisha yao tu, aliwapatia utajiri, Mungu aliwapatia wana. Mungu habadiliki. Hata kijana Yusufu kama ninyi, akamwonyesha ya kwamba maisha yako mimi ndiye ninayoyachora na kuyaongoza, ukinifuata utafika mahali ninakotaka kwenda. Akampa ndoto kijana yule, akaieleza ndoto kwa wazazi wake. Wazazi hawakuamini, hawakujua ya kwamba Mungu itafute. Na huyu Mungu kwa sababu habadiliki, Yusufu akawa prime minister, waziri mkuu katika super power lililokuwa taifa kubwa na zito kwa wakati huo la Misri. Mpaka mfalme akasema, tupate wapi kijana wa namna hii ambaye ndani yake Roho wa Mungu yumo? Mungu habadiliki. Mungu akamwambia Gideon, nenda na watu 300 tu, utashinda kwa jina la Bwana, wala huna haja ya kubeba silaha za asilia. Gideon akaenda kwa kupiga tarumbeta, Israeli ikashinda. Mungu habadiliki. Mungu akasema atawaadhibu watu wake Israeli na kuwapeleka utumwani kwa sababu ya uasi wa kurudia rudia, uasi wa kurudia rudia. Watu waliowachagua kuwa watu wake, lakini wakamkaidi. Mungu akasema nitawapeleka kwenye utumwa kama adhabu. Huenda mkiwa huko mkajirudi mkanirejea na upendo niliotamani ya kwamba mngenirejea nao. Na kweli Mungu akawachukua Israeli, watu walioitwa kwa jina lake, akawapeleka utumwani Misri kwa miaka 400 ya utumwa. Mungu habadiliki. Akawaambia hata kabla hawajawatumwa utumwani, akawaambia kisha nitakuja nitawatoa, mimi mwenyewe nitawatoa utumwani. Baada ya miaka 400 ya utumwani, Mungu anamwambia Musa, ondoka, nenda kawachukue watu wangu. Na kwa mkono wa ajabu wa matendo makubwa ambayo katika historia mengine hayajarudia, kwa sababu hayo si ya kibinadamu, ni kwa Yanatokana na asiyebadilika mwenye uwezo. Akawatoa, aliwaambia nitawapeleka katika nchi iliyojaa asali na maziwa. Akawaingiza Kanaani, hata kama ni baada ya miaka 40 ya kutangatanga kwa sababu ya dhambi. Mungu habadiliki. Ni Mungu akamwonyesha Nebukadneza na Daniel katika njozi. Akaambia Nebukadneza, pamoja na kiburi chako ya kwamba ufalme wako una nguvu na wewe unatapatapa, ufalme wako utapita, utakuja ufalme mwingine. Japokuwa Nebukadneza alikaidi, akajenga lile sanamu lote la dhahabu, ni kama anamwambia Mungu, utabadilisha mawazo yako. Ufalme wa Babeli ukapita kwa sababu Mungu habadiliki. Wamedi na Waajemi wakaja, ukapita kama Mungu alivyosema, kwa sababu Mungu habadiliki. Ufalme wa Yunani ukaja nao ukapita, na yule Alexander the Great ambaye alitetemesha nchi, lakini ukaja ukapita kama Mungu alivyosema, kwa sababu Mungu habadiliki. Ukaja ufalme wa kikatili mzito, ulinganishwa na chuma katika Biblia, ufalme wa Kirumi ambao ulikaa kwa miaka zaidi ya 400, ulikuwa na nguvu ndio, lakini Mungu habadiliki. Ufalme ule ulikuja na ukapita, ukaja ufalme mchanganyiko, kipindi chetu hiki ufalme mchanganyiko, tunaishi katika kipindi hiki. Mungu alisema hizi falme mchanganyiko nazo zitapita. Nataka niwaambie, Mungu habadiliki, zitapita. Hata zitengeneze manyuklia mengi kiasi gani, zitapita, kwa sababu Mungu habadiliki na Mungu ni Mungu. Zitapita na utakuja ufalme wa jiwe, ambao ufalme huo ni wa milele. Nataka niwaambie, kwa sababu Mungu habadiliki, jiwe linakuja. Mungu ataanzisha ufalme wake kwa hakika. Na unapoamini Mungu habadiliki, zingatia alichokisema, kitakuwa kwa hakika. Kitakuwa, kwa sababu ndivyo alivyo huyu Mungu, ni asili yake, ni silika yake. Yeye ndivyo alivyo, hasemi tu kwa kubuni, hasemi kwa kudhania, anasema kwa kujua, anasema kwa uwezo wake mkuu wa kuumba. Huyu Mungu yake anayoyasema yasichukuliwe kienyeji, yasichukuliwe kizembe, yasidharauliwe, yasipuuzwe. Yeye ni Mungu mkuu mno, yazingatiwe. Na hasa sasa, kwa sababu mengine aliyoyasema yameshapita yakatokea, una udhuru gani wa kuwa na mashaka kwa haya yaliyobaki? Alisema ikawa, na kila asemapo inakuwa mpaka leo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba twendeni, manake rafiki yetu Lazaro amelala, twendeni tukamwamshe. Wanafunzi hawakuelewa, kumbe alikuwa na maana ya kwamba amekufa, twende tukamfufue. Alipofika kwenye kaburi akasema zilivingirishe jiwe, akamwita Lazaro, Lazaro toka nje. Ikawa hivyo kwa sababu Mungu habadiliki. Na ikiwa Lazaro alifufuliwa, waliolala katika Kristo watafufuliwa kwa hakika, kwa sababu Mungu habadiliki. Alichokisema kitakuwa. Kufumba na kufumbua, tutabadilishwa. Wale waliomkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wakadhamiria kumtii na kumfuata na kumwamini. Paulo anasema kufumba na kufumbuliwa, tutabadilika. Mwili huu wenye kuharibika utatwaa kutokuharibika.
Makaburi yatafunguka. Lazaro alitoka kaburini, watakatifu watatoka kaburini, kwa sababu Mungu hana kigeugeu. Alichokisema kitakuwa. Yesu alipopaa mbele ya wanafunzi wake siku ile ya kupaa kwake, wakiwa wanatazama, akawaahidi, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, kwa sababu mimi Mungu wenu ni Mungu wa uhakika. Sikilizeni nawaambia, ninakwenda lakini nitarudi tena. Mimi Mungu nisiyebadilika, nitarudi tena, na nikirudi na kuja kuwachukua, maana mahali nilipo ndipo mtakapokuwa. Huyu habadiliki, kwa hivyo ni hakika anakuja tena. Na waliojiweka tayari wana heri, kwa sababu kama mlivyomwona anakwenda ndivyo atakavyokuja kuwachukua na nyinyi. Neno hili ni la uhakika, lihubiriwe kwa uhakika, bila woga, bila mashaka, kwa sababu aliyenena hana kigeugeu, hana, ni Mungu, habadiliki. Akawaahidi wanafunzi wake, sitawaacha yatima, nitamwomba Baba atawatumia Roho Mtakatifu. Siku 40 chumba kinajaa na nguvu ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Ikawa hana kigeugeu, habadiliki. Yeye ni Mungu. Roho huyu atakapokuja atakaa ndani yenu. Ulimwengu unaweza usimfahamu, ninyi mtamfahamu kwa sababu anakaa ndani yenu, na kazi yake anapokaa ndani yenu ni kuwakumbusha huyu ni Mungu ni nani, si mwanadamu. Huyu Mungu, Roho atawakumbusha habadiliki. Wapendwa, japokuwa mambo yote Mungu aliyoyaahidi, kwa sababu hata niliruka moja kubwa sana. Mungu alisema nitamtuma mwanangu aje afe kwa ajili ya wokovu wako. Yesu alikuja, hakuja? Yesu alikuja kihalisia, tukamuua, akafufuka, na njia ya wokovu iko wazi. Leo tuko hapa tumeketi kwa tumaini na tunaimba kwa tumaini kwa sababu Yesu alikufa. Yesu alikuja. Jamani, ikiwa Yesu alikuja mara ile ya kwanza kama Baba alivyoahidi, tena ile ahadi ya kuja kwa Yesu alitoa picha kubwa, atazaliwaje, atabatizwaje, atakufaje, atafanya kazi, ikawa hivyo hivyo kama Mungu alivyosema katika Agano la Kale, akawaambia mitume wake. Agano Jipya linaonyesha kabisa ya kwamba Mungu ni wa kweli, yeye habadiliki, analolisema linakuwa, linakuwa. Yesu akazaliwa, Yesu akafa, Yesu akapewa, akapaa. Ikiwa alikuja mara ya kwanza, sikiliza, anakuja tena mara ya pili, kwa sababu Mungu habadiliki. Yeye si kigeugeu. Ikiwa unakuwa na mashaka, endelea na mashaka yako. Ikiwa una akili nyingi kuliko Mungu, ukadhani ya kwamba utafahamu kuliko Mungu, unapanga ya Mungu, endelea ilivyo. Lakini Mungu habadiliki, alilolisema limekuwa, linakuwa na litakuwa milele na milele. Yeye ni Mungu. Kwa hivyo sasa hivi, japokuwa tunaendelea kumfuata Mungu kwa imani, kwa sababu hatumuoni, yapo aliyoyaahidi na yamekuwa. Kwetu leo ni ushahidi ya kwamba Mungu ni wa kweli. Mimi kila ninapoitwa kwenye mazishi au ninapozika marafiki na ndugu kaburini, ninaangalia mwili na ninasema Mungu ni wa kweli. Mungu ni wa kweli. Na tutazikana mpaka atakaposema basi.
Imetosha. Hana kigeugeu. Unataka ushahidi gani mwingine? Unataka ushahidi gani mwingine? Hii orodha ningeifanya kuwa ndefu kabisa kabisa kwenye maandiko, ambayo ni mambo ya uhakika kabisa ambayo Mungu aliyasema na yakawa. Unatoa wapi sehemu yoyote ya wasiwasi na mashaka ya kwamba huyu Mungu ni Mungu wa kweli, ni Mungu asiye na kigeugeu? Kwa hivyo tunamfuata Mungu kwa imani, lakini nataka niongeze, hiyo imani imesindikizwa na ushahidi tayari tulio nao ya kwamba huyu Mungu ni wa kweli, huyu Mungu ni hai, huyu Mungu ana uwezo, huyu Mungu ni wa haki, huyu Mungu anatoa haki, huyu Mungu yupo, huyu Mungu habadiliki. Imani yako ni imara kiasi gani? Au bado uko kwenye kusitasita? Ni nini cha zaidi unachokitaka ambacho Bwana hajafanya na kukuonyesha? Kwa sababu maandiko yapo, wahubiri wamehubiri, nyimbo zimeimbwa, kila mahali hewa imejaa habari za Mungu. Ukaidi ni wa nini? Kusitasita ni kwa nini? Unachotaka kutoka kwa Mungu wako ambacho hajakifanya ili umwamini ni nini, wapendwa? Hivyo ndugu zangu wapendwa, huyu Mungu ambaye ana uwezo wote, huyu Mungu ambaye ni hai, huyu Mungu ambaye ana ufahamu wote, huyu Mungu ambaye ni Mungu mwenye haki, atendaye haki, atoaye haki, huyu Mungu ambaye yuko kila mahali, huwezi kujificha kwake, lakini unaweza kumfikia wakati wowote. Huyu Mungu ambaye habadiliki katika tabia, katika asili, katika kusudi na mapenzi yake ndiyo yatakayotimizwa. Huyu Mungu is reliable. Reliable. Unaweza kumtumainia, unaweza kumwamini, unaweza kumtegemea, unaweza kumwendea, unaweza kumwegemea, unaweza kuzungumza naye. Huyu Mungu ni halisi, lakini huyu Mungu ni Mungu mkuu. Nami nangoja kwa subira. Asante Daktari Devota. Namgoja kwa subira kwa sababu habadiliki. Siku moja nitamwona akishuka angani. Itakuwa ni furaha ya ajabu. Nikimwona akishuka mawinguni, najua nitatoa machozi, lakini atakuwa machozi ya furaha ikiwa nitakuwa hai. Yesu niliye mngojea. Ni nani asubuhi ya leo anasema kwaya wanapokuja hapa, mimi nitakwenda na Yesu, mimi sitaki chochote kinizuie. Kwaya wanapokuja hapa, nataka tujiandae kumsifu Mungu kwa wimbo namba 9. Lakini azimio lako la kumpokea Yesu anapokuja, kwa sababu umemgoja kwa miaka yote hii, Bwana atalitekeleza kwa sababu hana kigeugeu. Huyo ndiye Mungu wako, na leo mchana tutapatia sifa nyingine kidogo ambazo wala sijafikia nusu ya sifa zake, ili ufahamu ya kwamba huyu Mungu kwa hakika ni Mungu mkuu, na yeye aliyoyasema yatafute hayo aliyosema, uyakumbatie hayo aliyoyasema. Yeye anauona mkono wako, yeye atakuja na atakupokea katika umilele. Ninachokusihi ni hiki, ndugu yangu uliyeko katika kutano hili, ndugu yangu ambaye uko unatufuatilia kwenye television na kwenye YouTube, huyu Mungu ambaye habadiliki na anakuja tena kwa walio na busara. Sasa ni wakati wa kujiandaa kwa marejeo yake. Kisiwepo chochote kitakachokuzuia. Lakini kwa sababu huyu Mungu ni mkuu, naomba kwa unyenyekevu tuimbe wimbo namba 9, Muumbaji Mfalme, vitu vyote ni vyako. Ni kwa ukarimu wako mimi ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa.
Wewe uliyeniumba ninakupenda na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Na leo hii nitatoa nini mimi? Kwa maana vyote kwanza ni vyako. Upendo wako unadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Kwa hivyo naomba katika wimbo huu nipewe neema ni wa kuishi kwako Bwana siku zangu zote za maisha yangu. Imba kutoka moyoni.
Muumbaji mfalme, vitu vyote kwako, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako kuu. Nitatoa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani.
Nipe
Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako. Nipewe neema, niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi Bwana siku zangu zako.
Baada ya ombi hili, kwaya itaimba tukiwa tumesimama. Tafakari, huyu Mungu ana maana gani kwako? Huyu Mungu ni nani?
Sauti tamu zinazosikika ni za shule Geita Adventisti.
Uongozi wa shule za Geita Adventist yenye usajili wa namba S4459 inayopatikana mkoani Geita unawatangazia nafasi za masomo Pre and Primary. Tunapokea wanafunzi wa madarasa ya awali hadi la sita wanaohamia kwa mwaka huu 2026 kutwa na bweni. Pia tunaendelea kuandikisha watoto wa awali na darasa la kwanza pamoja na kupokea wanaohamia kuanzia darasa la kwanza hadi la sita kwa mwaka 2027. Kujiunga kidato cha kwanza 2027. Mitihani ya kujiunga kidato cha kwanza itafanyika tarehe 13 mpaka 15 mwezi wa 9 mwaka 2026. Fomu za kujiunga zinapatikana maeneo yafuatayo: Dar es Salaam, Kanisa la Mwenge SDA; Dodoma, kanisa la Dodoma Kati SDA; Mwanza, kanisa la Nyegezi SDA; Mara, kanisa la Mkendo SDA; Kigoma, kanisa la Mwanga SDA; Kahama, kanisa la Kahama Central SDA na Tabora, kanisa la Tabora Central SDA. Pata fomu kujiunga ili ujue kituo kilicho karibu na wewe cha kufanyia mtihani. Masomo ya Preform 1 2026 yataanza tarehe 14 mwezi wa 9 hadi tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2026. Kwa mawasiliano tupigie kupitia nambari 0754 049 799 au 0759 283 719. With God we excel.